Nimekuita hapa tuweze kuongea. Najua mimi nimekukosea. Na ukitazama nimepiga sana simu zako. Simu hazipokelewi. Mara unakuja kuipokea kwamba sijui una matatizo. Ikabidi mimi nichukue tu sasa begi lako nikuletee tu kwenu. Maana njoo uende unanichiti.
Sawa. Begi si nimeshalipokea?
Ndio.
Ondoka.
Sasa mke wangu, haya mambo mbona yanaongeleka tu?
We? We? Tena ujiangalie. Sawa? Usinione nimepoa. Nina machungu yangu ya msiba yananitosha. Usitaki kunipanda kichwani. Umeniletea begi langu nimelipokea, baba ondoka. Sikutaki, sikuhitaji tena kwenye maisha yangu. We ni mwanaume gani ambaye sio muelewa? Unanipigia simu, nikakwambia niko kwenye kikao nina matatizo. Hukutaka kabisa kunielewa. Eti mimi nachiti. Ningekuwa na kuchiti wewe, ningekubali kuishi na wewe? Unahisi hamna wanaume wengine mimi wa kuwa nao zaidi yako, si ndio? Unahisi mimi hakuna wanaume wengine ambao wananipenda au sitopendwa na mwanaume mwingine mpaka uhisi mimi nachiti?
Mke wangu, mbona maneno makali sana?
Koma kuniita mke wako.
Unanivunja moyo wangu ujue.
Koma kuniita mke wako. Sitaki kusikia kero nyingine. Nilichokisema ni hivi, sikuhitaji tena kwenye maisha yangu. Sikupendi tena. Ondoka, sawa? Yaani sina muda tu kuwa na wewe tena.
Mke wangu. Shemeji, nimekuita hapa, wewe ni mwanaume mwenzangu na ningehitaji unisaidie. Kusema kweli, siku ya leo nimemkosea sana mke wangu kiasi cha kwamba hatuna hata maelewano. Tumeshindwa kuelewana kwenye simu, na nilipokuja nikakuta kweli ana matatizo. Wewe ni mwanaume mwenzangu, naomba uvae viatu vyangu.
Aisha, nakuhitaji uje huku nyuma huku. Na maongezi na wewe ndio. Sasa hivi. Tumsubiri anakuja.
Nimeitikia wito kaka.
Aisha, nisikize nikwambie kitu. Unajua sisi ni binadamu na binadamu tumeumbiwa kukosea. Mwenzako amekosea na aligazibika tu. Na unatakiwa ujue kwamba mtu anapotamka neno samahani anatakiwa asamehewe. Hivyo basi hilo jukumu liko chini yako, na unatakiwa ukumbuke pia imeandikwa hata kwenye vitabu vya dini, samehe 7 mara 70. Hebu fanya hili jambo liishi.
Unajua kaka, mimi sitaki kukulaumu wewe kwa hayo ambayo unayaongea. Ni kwa sababu tu haufahamu maumivu ambayo mimi nayapitia. Na laiti kama ungekuwa unajua ni maumivu kiasi gani nayapata, usingesubutu kuongea maneno kama hayo. Kaka, huyu mimi nilishamuelekeza kwamba nimepata matatizo, lakini hakuwa hata na chembe ya kuelewa hata kidogo. Zaidi yeye alihisi mimi niko kwa wanaume. Ni kitu ambacho kaka, hata ingelikuwa ni wewe lazima ingekuuma. Mimi nimefiwa na mdogo wangu, yeye ananiambia mimi niko kwa wanaume. Kaka, nakuheshimu sana, tena nakuheshimu zaidi ya kukuheshimu. Ila kama utaendelea kulishikilia tena swala hili, nitavunja heshima kabisa na wewe na sitokuheshimu tena kwenye maisha yangu.
Shemeji, mbona hujanitetea sasa?
Shemeji, labda tu nikwambie ukweli. Viatu vyako nimejaribu kuvivaa, lakini nimeona ni vizito sana hadi nashindwa kutembea. Pambana tujue unafanyaje.
Shangazi, nimekuita hapa ili uweze kunisaidia, maana mwenzangu hata simuelewi, maana najua wewe una hekima na maarifa.
Hivi tunaachaje kuendelea na msiba, tunaanza kwenye kazi ya kwanza kusuluhishana matatizo yenu. Hebu naombeni kwanza jamani, tumalize kwanza msiba. Ama mambo mengine yatafuata. Sawa baba?
Kwanza shangazi, mimi kiukweli nimechoka sana. Yaani nisikufiche, unazidi kunitia hasira. Hivi nihangaike na mambo mangapi kwenye kichwa changu? Kutwa kuita ndugu zangu kunikalisha vikao. Mbona mimi nilishakataa? Eti kwa nini unakuwa sio mwanaume mwelewa? Mdogo wangu amefariki. Kichwa changu, moyo wangu venyewe bado ni mzigo. Kwa nini unaendelea tena kunipa mzigo mwingine? Shangazi, nakuomba kama kuna uwezekano mwambieni huyu mtu aondoke. Mimi sitaki tena kumsikia. Sitaki.
Mwanangu, yeye ndo kauli yake, kauli yetu ya mwisho. Akisema yeye hataki, sisi hatuna namna yote kumforce. Mimi nafikiri umeshamsikia. Labda hebu mwache kwanza atulize akili kwanza. Tumalize huu msiba kama nilivyokuambia mwanangu. Tumalize kwanza huu msiba. Mbona vinaongeleka tu hivyo mwanangu?
Tusikilizane shangazi, yaani hapa sitoki, afe kipa afe beki, mimi siondoki mpaka msiba uishe na naondoka na mke wangu.
Uko kwenye ndoto umelala, si ndio? Urudiane na mimi? Ah. Mimi ningekushauri kitu kimoja. Rudi kwenye familia yako, waombe wakupeleke hospitalini, kuna uwezekano huna akili timamu na ni mwehu. Na ninakuahidi ukiita ndugu yangu mwingine kuongea naye kuhusu swala langu mimi na wewe, nitakutoboa toboa visu. Na ninakuambia hutoka uamini kama mimi ndo nimefanya hivyo.
Amani, nadhani huyu kijana aliyekuja kaja kutuharibia mambo yetu. Kuanzia sasa tuhakikishe tunakamilisha jambo letu, kama mbwai na iwe mbwai.
Kwa dada ndo umesema hii shilingi ngapi? 300. 300. Sawa, naomba na hiyo hapo. Kwa anti mchanganyiko huu unauonaje?
Mchanganyiko huu mzuri sana. Chinese na mchicha unapata taste fulani vizuri.
Na ninakujua unapenda mboga za majani.
Muhimu mwilini mwenzangu.
Basi sawa, kwa hiyo tunachukua ngapi?
Sasa kwa sababu mchicha mbaki mawili, tuchukue tu machicha hayo mafungu mawili ya mchicha na hiyo Chinese manne. Itakuwa mafungu 6.
Basi. Sawa.
Ujue pia hatuwezi kula peke yetu.
Ndio. Sawa, naona hilo ndio jambo la msingi kabisa, maana nimemisi sana mboga za majani.
Kwa sababu hatuwezi kula peke yetu ujue.
Na tulivyo wengi. Hapa inabidi tuchukue manne.
6.
Nimekuambia ache. Wewe mtu gani usioelewa? Kila siku naongea na wewe neno moja tu. Sikia nikwambie, achana na maisha yangu. Sitaki unifuatilie. Muone alivyo mweusi kama mafuta ya bunduki. Nishakwambia sikutaki, kwa nini unaendelea kunifuatilia?
Wewe. Sikiliza wewe kijana. Kwanza unaishi na binti yetu kinyume na taratibu. Hujamtolea chochote. Hatujala senti tano yako. Alafu leo unataka kufanya mpira mazoezi? We! Achana we! Acha hizo habari zako wewe.
Aisha, nakuomba mara moja. Aisha, wewe una shida gani?
Tangia ufike hapa msibani, muda wote upo busy na upande wa babako. Una matatizo gani? Si una mama wewe? Sikiza nikwambie. Kuanzia sasa kila atakachokipigania mama yako na utakipigania hicho hicho. Na usipofanya hivyo kitakachokukuta usitulaumu baadaye.
Mwanangu, najua umekuja kwenye msiba mdogo wako. Chochote kinachoendelea hapa, uwe upande wangu mimi, usio upande mwingine wa mtu yoyote.
Lakini mama,
Shh. Fanya kama nilivyosema, uwe upande wangu mimi, ukiwa kwingine. Hey.
Wifi, nimekuiteni hapa pembeni ili niwaeleze yaliyojiri. Wifi, wewe ulikuwa ndani, lakini tulishakaa kikao kujadili kuhusu kuhamisha msiba pale nyumbani. Mimi ni shangazi, nasimama badala ya marehemu kaka yangu. Maana shangazi naye ni baba. Kutokana na mambo yanayoendelea pale nyumbani, mimi yananichanganya. Kwa mantikio basi, mimi naona vema kabisa msiba nikauhamisha kwangu. Lakini ninasikiliza jibu kutoka kwako wifi yangu. Wewe unasemaje?
Wifi, mimi sina maneno. Kama ulivyosema, shangazi naye ni baba. Yaani wewe badala ya mume wangu. Sina tatizo lolote. Lakini wifi, mume wangu nilimwoshia nyumbani kwangu, nimemzikia nyumbani kwangu. Na nikaona bora tu hata mwanangu nimwache pale nyumbani. Lakini mwenyewe kama umeamua, sina maneno. Na kwa sababu dadake yupo hapo mwenyewe mkubwa, tunamsikiza dada mtu, je, anasemaje?
Aisha, tunasubiri jibu kutoka kwako.